Na huko unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ pia bado kwa kurushia haya matangazo. Tuko tarehe 29 za mwezi wa 8 2025, majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Big up sana kwa wote ambao mko mnasikiliza Baraka1 TV, na tunawapongezeni sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi na kutuamini vile vile. Maana kile kinachofanyika hapa ni nguvu zenu, na nawapa big up wote wote kwa ujumla ambao mko mnatusikiliza. Bila kuchelewa sana, tutakuwa tuna fact ambayo tutajadiliana hapa kuhusiana na vita ambayo iko inazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi huko mashariki mwa DRC ambako tarafani Fizi, kijiji cha Rugezi kimeweza kuwa katika mikono salama ya wazalendo baada ya mapigano makali, huku pia drones za FARDC zikifanya kazi kubwa, na pia huko maeneo ya Muhuzi nako pia vile vile Mwenga, jimboni Kivu Kusini mapigano pia yalifanyika, na pia huko jimboni Kivu ya Ituri nako pia vile vile Codeco walikuwa neutralize na FARDC. Na pia kitu kingine ambacho tutazungumzia ni kuhusiana na huko Kivu ya Kaskazini, na kwenye vile vile mapigano yamefanyika maeneo ya Kibanda. So tutazungumzia jinsi vita zilikuwa katika haya maeneo yote na itakuwa ni jambo la maana. So tuanze kwanza kwa hii hapa, hii taarifa ya mwisho. Mapigano yaliweza kutokea kuanzia tarehe 27 tarehe 28 mwezi wa 8 2025 huko maeneo ya Kibanda kati ya M23 na muungano wa wazalendo wa Uhuru Mark ndani ya sekta ya Osso Banyungu tarafani Masisi. Vyanzo vinasema kwamba mapigano yalitumia takriban masaa 17 maeneo ya Kibanda ambako makundi hayo mawili wazawaza pamoja na magaidi wa M23 waliweza kurushiana risasi baada ya magaidi wa M23 kuwa wanatokea maeneo ya Kasopo na wazalendo wakitokea maeneo ya Buhimba. Kwa hiyo wakakutanana pale na moto ukaanza kuwaka. Bahati nzuri Kibanda ilibakia kuwa chini ya wazalendo na hivyo kuweza kuwafurumusha magaidi wa M23. Tukichukua swala la pili ni hili swala la Ituri ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msemaji wa jeshi hilo maeneo ya Ituri Luteni Jules Ngongo ameweza kusema kwamba FARDC imeweza kuneutralize magaidi wa Codeco na hivyo kuweza kujipatia ushindi mkubwa baada ya Codeco kujaribu kushambulia makundi, kujaribu kushambulia majeshi ya FARDC ndani ya kijiji Panduru ambayo iko ndani ya utawala wa Mambasa tarafani Djugu. Na kitu kingine pia, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya Mabanga wanaweza kupandisha bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiashiria kwamba kurestore autorite ya leta hayo maeneo ambayo yalikuwa yanamilikiwa na magaidi wa CRP ya Kitoma Lubanga. Baada ya vipigo village ikabakia wazi na hivyo wazalendo na hivyo FARDC ikaweza kuweka bendera pale kwa kuonyesha kwamba tumerudi tena, tuko nafasi yetu. Ilikuwa ni jambo la maana sana na lenye kuweka kuwapa watu matumaini. Na Jules Ngongo luteni mwenyewe aliweza kuwa pale na kuzungumzia hayo mambo. Hebu tumsikilize Jules Ngongo.
Voilà.
Donc voilà, nous sommes ici à Mabanga,
dans la chefferie de Mambisa, devant toute la population, devant population na biso nyonso, Bazotala, c'est pour la première fois après restauration autorité de l'État awa, drapeau ezomata, l'hymne national ezobeta, banguna ya Congo bakimi. C'est ça la restauration de l'autorité de l'État. C'est ce que le chef de l'État voulait. Il le veut ainsi partout où la sécurité de nos populations sont menacées. Le chef de l'État a instruit ici en Ituri le gouverneur militaire, lieutenant général Luboya Nkashama, pour que drapeau ya Congo emata. Allez, chantez là-bas.
Nous préférons ton soldat, nous assurerons la grandeur. 30 juin au tout soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré soit les témoins, jour sacré soit l'immortel, serment de liberté que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Voilà, désormais, l'autorité de l'État est restaurée ici. C'est l'heure à la consolidation de l'autorité de l'État. Eh. Eh? Ça va, uko bien? Jina nani? Furaha. Uko na furaha? Uko na furaha? Eh, hapa tuko wapi? Tuko wapi? Mama, Kumabanga.
Kumabanga. Eh, miko na furaha.
Uko na furaha? Unafurahi na bajeshi?
Eh, mimi na furaha jizi drapeau napanda kwetu.
Eh, iko mbala ya kwanza, mbala pili.
Eh, iko mara pili. Eh.
Ah, tunafurahi sana.
So baada ya kumsikia Chilengongo, tunaingia tarafani Mwenga ambako mapigano yalifanyika kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kati ya wazalendo dhidi ya magaidi wa M23, ambako ilikuwa ndani ya kijiji cha Muhuzi ambayo inapatikana tarafani Mwenga jimboni Kivu ya Kusini. Kutokana na vyanzo ambavyo viliweza kutoa taarifa husika. Taarifa husika zinasema kwamba magaidi wa M23 walijaribu kudeborde kupitia pori ya Matundu na hivyo humo tarafani Mwenga umomo na kuweza kwenda kufungua front maeneo ya Muhuzi ili waweze kupambania Muhuzi. Mapigano hayo ambayo yalianzia karibu ya Lubambe na magaidi wa M23 waliweza kujiondoa na kukimbilia porini Matundu baada ya mapigano kuzidi kuwa moto, na hivyo walipitia kwenye migodi ya madini ya Kiaruhumba, ambako unajua hawa sehemu yenye madini madini hivi ndio wanazoeazoea kwenda kushambulia sana. Sasa huko pia walikutanana na ukuta mzuri wa wazalendo na mapigano yakaendelea mpaka pembezoni mwa kijiji ambacho kinaitwa Mungutu, ikiwa ni karibu kabisa na Muhuzi na maeneo yote ya Kaholoholo, njia ya kuelekea Minembwe ikiwa yote iko chini ya mzunguko wa wazalendo. Kwa maana hii kwamba hawa jamaa hawataingia humu na hawatatoka. Yeah. Kuanzia pori ya Mutundu, vita hii itaashiria mustakabali wa hali jinsi itakavyojitokeza, maana kiukweli hatuwezi kukosa kuongea huko milima ya juu. Kuanzia Mwenga kote kuko majeshi aina tatu: kuna wazalendo, kuna FARDC, pia tuko na FNDB, Force Nationale de Defense Burundaise ya FNDB, na pia tuko tunashirikiana nao pale kwa ajili ya kuweza Kuwakunguta magaidi wa F. Kwanza kuna FNL, pia kuna Red Tabara. Hawa wote ni magaidi ambao walikimbia kutoka wapi? Kutoka Burundi. Na kitu kingine ni kwamba kutokana na mazingira jinsi yameweza kujitokeza, swala kubwa hapa ni hili la Rugezi. Hii ndio babu kubwa hii, waje tuzungumzie Rugezi, nini ambacho kimefanyika. Twende direct kwa upande wa perte, sawa? Ya perte ambazo zimetokea Rugezi ni kwamba Rugezi mambo imechangamka sana. Ya mambo imechangamka kwanza, Rugezi iko sous control ya wazalendo na FARDC mpaka saa hizi ambazo tunazungumza hapa. Unaona? Ya. Na hiyo tokea le 27 kuingia le 28 mambo yalikuwa ni magumu sana pale maeneo. Mambo yaliwaka moto, wazalendo waliwasha moto, vita ilikuwa kubwa. Majeshi ya FARDC yalitumia drone kwa kuweza kushambulia kambi za Twigwaneho, Red Tabara, maeneo ya Rugezi na Ngumino, ndio hao Twirwaneho, Tabara, Android nini, hao wote ni washirika wa M23. Masaa 24 ndio yalitumika kwa kuweza kutwangana na hivyo maeneo hayo yote kuweza kuangukia mu mikono ya wazalendo ambao wanaongozwa na mzee Baba Ngoma Nzito. Kamanda wa magaidi wa M23, mtu ambaye alikuwa anategemewa sana alikuwa anategemewa sana kwenye mipangilio ya kivita, Colonel Mustafa. Huyu naye ni miongoni mwa watu ambao wanasemekana waliweza kupoteza maisha kwenye mashambulizi hayo ya tarehe 28. Sasa maana tulianza tukia tarehe 27 kuja kuamkia tarehe 28 ambako bwana Mustafa, huyu bwana Colonel wa Twigwaneho aliweza kupoteza maisha na hivyo kuweza kuleta hasara kubwa, na wengine watu zaidi ya 11 magaidi wa M23, huku silaha nyingi pia zikikamatwa na wazalendo na vitu vingine vingi vya kijeshi vikaingia mu mikono ya waza. So mpaka leo hii mapigano mengine yako yanafanyika pembezoni mwa Minembwe. Hapa nazungumzia Kakenge, Kakangara, Muliza. Huko kote mashambulizi yako yanaendelea na tunaweza kusikia muda wote sasa hivi kwamba Minembwe iko libere na wazalendo muda wote kuanzia sasa hivi. Sasa kinacholeta kitu kingine utata ni kwamba magaidi wa M23 wamelalamika na kuitaka jamii ya kimataifa kuingilia kati, kusema kwamba wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanawapiga raia wao huko maeneo ya nyanja za juu, kitu ambacho kinakuwa ni cha uzushi kabisa, maana tushawazoea kwamba hao kila wakijaribu kufanya ujinga wao wakikungutwa, basi wanaanza kulalamikia kwamba wako wanapiga raia, wako wanapiga raia, na inakuwa sio haki. Ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Twitter wa X na pia communique ambayo ilitoka kwa M23 ambako wanasema hivi: Alliance Fleuve Congo AFC bar M23 alerte la communauté nationale et internationale sur l'épuration ethnique en cours de nos compatriotes Banyamulenge depuis la nuit du mercredi 27 août 2025. Les forces coalisées du régime de Kinshasa, FARDC, FDLR, Mai-Mai, Wazalendo, mercenaires Imbonerakure et la Force de défense nationale du Burundi bombardent sans relâche les zones de densément peuplées de Minembwe, Mikenge, Kalehe, Katana, Kavumu, Kasomwa, Nyabibwe, ainsi que leurs environs en utilisant des drones CH-4, drones kamikaze et de l'artillerie lourde. Les attaques se poursuivent à l'heure actuelle. So hawa wameandika hivyo ni watu wa M23. Et nous sollicitons la communauté internationale à intervenir car nous sommes restés engagés pour le dialogue de Doha et Washington. Et nous sommes déterminés à défendre notre population. So M23 wako wanajichanganya mara mingi sana. Mara mingi sana wako wanajichanganya na kujaribu kudanganya jamii ya kimataifa kwamba hiki kiko hivi, hiki ni hivi, hiki ni hivi, lakini kwamba unajikuta mambo gisi yako naenda hayapo jinsi yako yanaenda. Yaani wako wanafanya tu vyao vyao, kisha mwisho wa siku wao wakipata kipigo wanaanza kusema kwamba wako wanapiga raia. Unaona? Na erezma jamii ya kimataifa na yenyewe pia inajua jamii ya kimataifa kwamba inajua hawa watu ni waongo. Kwa hiyo kila kitu ambacho wao wanasema oh, wanatupige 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 ni bongo. Unaona? Ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni wanajeshi kwa wanajeshi ndio wako wanatongana. Na wakati wanajeshi kwa wanajeshi wanatongana ni lazima kupoteza kwa watu kunatokeaga. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Wazalendo na FARDC wamefanya kazi kubwa sana na wanadhibiti maeneo makubwa ya Rugezi, yote, na mapigano yako yanaendelea kukomboa Minembwe pamoja na sehemu zingine. Huko ni maeneo ya milima ya nyanja za juu ya Uvira, Fizi pamoja na Mwenga. So huo ndio mwisho wa matangazo yetu ya mchana hii ya saa 6. Mengine tukutanane saa 9 na saa 12 kupitia Baraka1 TV.